Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Sawa, katika kikosi ambacho mwalimu Robertinho yeye huwa anaanza nacho, wewe unaona ni nani ambaye hafai kuanza kipindi cha kwanza, lakini nani ambaye anatakiwa kuingia katika kipindi cha kwanza?
Siwezi kusema kwamba nani hafai kuingia katika kipindi cha kwanza au nani anafaa kipindi cha pili, kwa sababu chaguo la mwalimu, mwalimu ndo anakaa na wachezaji mazoezini, yeye ndo anawaona nani kafanya vizuri mazoezini. Yani hilo swala la kiufundi zaidi. Mimi kama mshabiki siwezi kulizungumzia hilo. Mwalimu atakayempanga mtu yoyote, najua anaenda kufanya vizuri kuisaidia timu yake.
Kwa maana hiyo, kupitia kikosi ambacho alianza nacho katika ngao ya jamii, wewe kama shabiki unaona wote ambaye aliwapanga katika kikosi kile alikuwa sahihi?
Kwa upande wangu mimi shabiki, kusema ukweli, mimi sikupenda kile kikosi alichopanga, lakini nitampa nafasi mwalimu wakati mwingine. Sijajua yeye alichokiona mazoezini na approach ya game ilikuwaje, ndio maana akapanga kikosi kile. Ila kama mimi shabiki sikulizika kusema ukweli kuongea hilo moni. Ila kwa mwalimu, kwa benchi la ufundi, wao unajua waliona nini na kwa maana gani walipanga kikosi kile.
Inaweza ikawa sababu ya kikosi kucheza katika kile kiwango ambacho alikicheza,
Inaweza ikawa sababu kama yani
yani kile kiwango ambacho wachezaji walikionyesha au timu ilionyesha, inaweza ikawa ni sababu ya wao kutopata matokeo ambayo yalikuwa ni mazuri kama ambavyo ilitegemewa.
ya inawezekana. Inawezekana. Ila yani narudi pale pale, yani kiufundi zaidi mwalimu ndo alikuwa anajua. Yeah.
Kipa wenu ambaye ndo mlinzi, ambaye yeye ndo alikuwa shujaa wa mechi ile ya na Young African, wewe bado una matumaini naye na unaamini kwamba atawapeleka mbali kupitia klabu bingwa Afrika?
Ali Salim. Ali Salim kijana mdogo, anapambania nafasi, anapambania kipaji chake kwa kiwango alichokionyesha juzi kwa mechi na watani, kaonyesha kiwango kizuri. Nadhani juhudi tu na mwalimu amsikilize mwalimu wake wa makocha wa magolikipa, nadhani atafika mbali zaidi na atatupeleka mbali zaidi. Mimi na imani hiyo kwa sababu yeye ni mdogo, umeona bwana, na anapambania ile nafasi. Kwa hiyo nadhani akipewa nafasi atakuwa anaitumia zaidi kuonyesha kwamba mimi naweza.
Sawa, lakini mtani wenu siku ile mlicheza naye na ulimuona kabisa vile ambavyo alicheza, watu wengi walimpongeza kwamba kashindwa, hajachukua ngao, lakini amecheza katika performance ambayo ni nzuri. Unahisi hiyo inaweza ikawa tishio ya nyie katika mechi ambazo zinafuata?
Hiyo sio kwetu, sio tishio kwa sababu ile ni dabi, na dabi siku zote mara nyingi sana Yanga wanachezaga vizuri kwenye dabi kwa sababu sijajua wanakamia mechi au inakuwa kikubwa, naona kama ni ukamiaji tu wa mechi, umeona bwana, lakini kusema kwamba labda wana kiwango kikubwa, wana mpira mkubwa, hapana, yani bado sana Yanga bado. Bado.
Kwa maana hiyo unampa asilimia ngapi kocha Gamondi katika kikosi kile ambacho alikipanga kwa ajili ya dabi yenu?
Kama mwalimu nitampa asilimia zake kama 60 hivi. Umeona, kwa sababu yeye ni mwalimu mgeni, lakini kapanga kikosi bado kimeonekana kimefanya vizuri na kimepambana kweli, japokuwa hakupata matokeo. Na ile mechi kiufupi ilikuwa haihitaji sana pasi, haihitaji sana labda ufanye vizuri, umiliki mpira ball position 70, hapana. Ile ilikuwa kama knockout, yani anahitajika mshindi. Kwa hiyo nawapongeza upande fulani, wao walicheza vizuri, ila Simba tulicheza vizuri zaidi kwa sababu tulichukua ile ngao. Yeah.
Sasa hivi wakati huu mna mechi na kati ya Mtibwa ambao mtaifanyia kule Manungu Morogoro. Katika mechi hii unaamini mtapata matokeo?
Matokeo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tunamtanguliza Mungu mbele na imani matokeo tutapata. Tutapata kwa sababu ya kikosi chetu. Kikosi sio kibaya na hatujacheza vibaya hivyo kusema kwa sababu tumecheza, hatujaruhusu goli. Umeona, tuna timu nzuri bado na imani tukienda kule Manungu tutapata matokeo, timu kubwa Simba. Yeah.
Sawa, unamwambia nini sasa shabiki wa Mtibwa ambaye sasa hivi anakuona?
Shabiki wa Mtibwa mimi namwambia tunakuja Manungu, mjiandae kutuachie pointi 3 Simba, tunakuja Manungu. Simba hatuelewi msimu huu hapa, yani tunapambana vyovyote.
Tunatakiwa tucheze na makombe yote, kuanzia tushachukua ngao, tunachukua kuchukua ligi, kuchukua FA inshallah, nusu finali ya Champions League mwaka huu ya kwetu.
Mtani sasa unamwambiaje? Kwa sababu Manungu mechi, lakini mwisho wa siku mtakuja kukutana.
Mtani mechi za mbeleni ataumia mtani. Mtani nitakuwa yani nitatisha. Timu yangu inakuja inatisha baadaye. Yaani sasa hivi mwalimu tu anaitengeneza timu inaingia kwenye mfumo taratibu. Umeona bwana, timu inatisha inakuja, mtani ajiandae yani. Ajiandae sana. Yeah. Akiingia kwenye mfumo atakula nyingi. Kama mliona vizuri ile post yake na kuisoma, yeye ni kweli aliongelea hilo swala la kwamba natamani yani ile jedwali likae vile, ila sasa amesema kwamba ila sasa yani ikibaki hivi nitamfunga nani? Umeona bwana, au kwa sababu yeye si ni watani, sisi tutacheza playoff, yeye ameshuka daraja kabisa. Kwa hiyo ina maana yani kaongelea kile kitu, lakini bado alimtamani kwamba Yanga aendelee kuwepo kwenye ligi. Kwa hiyo tunamtamani Yanga bado aendelee kuwepo kwenye ligi. Kwenye msemaji hilo hapo hajakosea, kwa sababu kwa mtazamo wake yeye alisema, ila sasa yeye mwenyewe hajatamani pia bado. Yaani kuongelea kwamba natamani ingebaki hivi, ila bado pale pale katurudisha nyuma kwamba akasema ila bado mtani mimi natamani awepo kwenye ligi.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.